Halmashauri ya Wilaya ya Sikonge.
Waheshimiwa madiwani, halmashauri kupitia serikali kuu imeendelea kutoa fedha za elimu bila malipo kwa upande wa shule za msingi za serikali. Katika kipindi hiki halmashauri imepokea jumla ya shilingi 127,944,360, ikiwa shilingi 96,023,040 ni fedha za ruzuku ya uendeshaji wa shule kwa shule zote za msingi na shilingi 64,200,000 ni fedha za posho ya madaraka kwa walimu wakuu wa shule za msingi. Vilevile halmashauri imeendelea kutoa elimu ya sekondari bila malipo kwa shule 20 za sekondari za serikali. Katika kipindi hiki tumepokea kiasi cha shilingi 120,424,582 na senti 78, ambapo shilingi milioni 27,493,367 na senti 28 ni fedha za fidia ya ada kwa shule za kutwa na shilingi milioni 7,361,169 na senti 24 ni fidia ya ada kwa shule za bweni na shilingi 18,522,454 na senti 94 ni fedha za ruzuku ya uendeshaji wa shule. Pia shilingi milioni 10 ni fedha za posho ya madaraka kwa wakuu wa shule. Lakini vile vile shilingi 57,017,591 na senti 32 ni fedha za chakula kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari Kamagi. Waheshimiwa madiwani, halmashauri imeendelea kutoa huduma za tiba na kinga kupitia vituo 40 vya kutolea huduma za afya. Vilevile kwa vijiji ambavyo havina vituo vya kutolea huduma za afya, halmashauri imeendelea kutoa huduma za afya kupitia njia ya mkoba. Katika kipindi hiki halmashauri imeendelea kutoa huduma ya upimaji wa VVU kama kwa vituo vyote 40 vya kutolea huduma za afya kuanzia ngazi ya hospitali, vituo vya afya pamoja na zahanati. Jumla ya watu 12,325 wakiwemo Me 4,999 na K 7,256 walipima VVU, ambapo watu 183 wakiwemo Me 83 na K 100 waligundulika kuwa na maambukizi ya VVU sawa na asilimia 1.48. Hivyo tunapaswa kuongeza juhudi ya kutoa elimu kwa wananchi ili kupunguza maambukizi haya, tufikie asilimia 0 ya maambukizi, kwani Sikonge bila ukimwi inawezekana. Niwaombe watumishi wote wa halmashauri hii muendelee kutimiza majukumu yenu na kuwahudumia wananchi kwa uadilifu mkubwa, sambamba na kuendelea kutoa ushauri wa kitaalamu kwa baraza hili ili tuweze kutoa huduma zilizo bora kwa wananchi kwa muda mwafaka.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wote tumeshuhudia fedha nyingi zikiletwa kwenye mkoa wetu, lakini hususan katika wilaya yetu ya Sikonge. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa, ametuletea fedha nyingi katika halmashauri yetu, lakini pia wilaya yetu ya Sikonge, lakini pia katika kata zetu zote. Kama waheshimiwa madiwani mtakuwa ni mashahidi kwamba haijawahi kutokea katika historia ya Tanzania kwa fedha nyingi ambazo zimeletwa kwenye kata zetu, na nyinyi ni mashahidi kwa sababu mnazipokea, zinapitia kwetu mkoani, zinakuja kwenye halmashauri kwa ajili ya utekelezaji na zinaelekezwa kwenu kwenye sekta za afya, sekta za elimu na sekta nyinginezo ambazo zinawasaidia sana wananchi wetu katika ustawi wao. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Kwa dhati kabisa naomba nikupongeze wewe, makamu mwenyekiti na viongozi wote na waheshimiwa madiwani, lakini pia kwa wataalamu wetu wote wa halmashauri kwa kazi kubwa mnayofanya kwa ushirikiano ambayo pia imepelekea kupata hati safi. Unajua kupata hati safi sio jambo dogo, inatokana na ushirikiano mlionao wenyewe waheshimiwa madiwani, wataalamu wetu, mkurugenzi katika kutekeleza majukumu yale, na baada ya uhakiki katika ngazi zote, hatimaye halmashauri yetu ikaweza kupata hati safi kwa mwaka wa fedha 2022/23. Hongereni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala zima la uhifadhi wa mazingira ni kipaumbele kizito sana kwa taifa letu, na najua kauli mbiu ya Mwenge mwaka huu, Mwenge unasisitiza sana kuhusu hifadhi ya mazingira na kuhamasisha wananchi waweze kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jambo ambalo ni nzito ambalo itabidi tusilifumbie macho ni swala zima la uhifadhi wa mazingira. Tuhakikishe kwamba tunahifadhi misitu yetu, tuhakikishe kwamba wale wanaokata miti ovyo ovyo wale wanachukuliwa hatua kali na za kisheria, wale wanaochoma mkaa wakikamatwa kama hawana leseni wala kufuata taratibu za kisheria wanakamatwa. Na najua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameshatoa maelekezo kwenye eneo hili, ni vizuri tukawa mstari wa mbele. Na waheshimiwa madiwani, niwaombe sana sana ile jambo tulibebe kwa uzito wote, tulibebe kwa uzito kwa sababu uhifadhi wa mazingira ndio msingi wa uchumi wa taifa. Uhifadhi wa mazingira ndio msingi wa uchumi wa taifa, ndio msingi wa maisha ya sisi wa Tanzania.
Waheshimiwa madiwani pamoja na watendaji, yako mambo tu kadha wa kadha ambayo katika kufanya kazi ni lazima tukubaliane wote, twende pamoja, na tukishakubaliana sisi madiwani, watendaji pamoja na sisi ambao tuko kwenye safu ya uongozi na utawala, na uhakika kwamba Sikonge itamove kutoka pale ilipo angalau ikasogea kufika sehemu. Na mimi niwaambie tu waheshimiwa madiwani, nilipokuwa nimekaa hapa, ndio maana nimekaa muda mrefu sana, kwa sababu ilikuwa ni baraza langu la kwanza kulisikiliza. Nilikuwa siamini kama madiwani mko kama mlivyo. Kwa kweli natumia nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuthibitishie una baraza zuri. Uzuri wa baraza ni pale ambapo kwenye hoja ya msingi madiwani wanasimama na hoja yao, sio baraza lile la kwenda ili mradi tunakwenda kumaliza baraza letu kwa haraka. Nimekuwa nikishuhudia mabaraza mbalimbali, tena wanakubaliana kwamba tunaanza saa 4, saa 6 tuwe tumeondoka. Lakini baraza hili nimeona ni king'ang'anizi, halijui, halina haraka, ili mradi hoja kwa hoja ipite iende kama ilivyopangwa. Hongereni sana waheshimiwa madiwani, mko hapa kwa ajili ya wananchi, na haya ambayo mnakuja mnayasema hapa sio ya kwenu, sio ya kwenu mliotoka nayo nyumbani, ni maswala na changamoto za wananchi wa kwenu waliowapigia kura kuja kwenye baraza hili. Kwa hiyo mnapokuwa mnang'ang'ana na jambo, wala hamwezi mkasomeka kwamba ninyi ni ving'ang'anizi kama madiwani. Ni wananchi ambao wanahitaji yale ambayo mnayasema yafike mahala kunakostahili kusema. Na mimi niwahakikishie waheshimiwa madiwani, kama kuna jambo lolote ambalo natakiwa lifike kwenye ofisi yangu kama mkuu wa wilaya, ama kupitia kwangu lifike kule nakostahili kufika kupitia channel ya ofisi ya mkuu wa wilaya, niwakaribisheni sana na niwaahidi kwamba niko tayari kupokea lolote mtakalokuja nalo sana. Mimi nikuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati unaendelea kuisimamia halmashauri yako pamoja na mkurugenzi mtendaji kwa wataalamu wake, jambo la uwazi katika miradi liwepo. Mradi umekuja, fedha zimekuja, diwani anajua vizuri na hatua za manunuzi kwamba leo tumefikia hatua hii, tumekwenda hivi, tunakwenda hivi, tunakwenda hivi, anafahamu. Mkuu wa wilaya kila siku anakuwa wanamuupdate wataalamu. Mkuu wa wilaya ataondoka, atakwenda kufanya ufuatiliaji na yeye kama ofisi yake.
Mwisho wa siku wote wakatujua kwamba wote ni timu moja, tunakwenda kule, ubadhirifu hautakuwepo, ucheleweshaji hautakuwepo, na mwisho wa siku tutamaliza mradi wenye ubora, na mwisho wa siku Sikonge wote tutasifiwa kwa pamoja mahala popote tutakapokuwa. Lakini leo inapokuja, hata kama ameharibu mmoja, mwalimu kule shuleni ameharibu mganga au mtendaji wa kijiji au mtendaji wa kata, tukienda kule wote tunaonekana tumekosea. Sasa mimi nikuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu tuwe pamoja, watendaji kwa madiwani, maana kuna lugha ambayo huwa siipendi sana, hao ni wanasiasa. Sasa bila siasa kuna wewe mtendaji? Kwa sababu lazima iwepo siasa kwanza ndio serikali ifuate. Hata mimi hapa ni mwanasiasa, kwa sababu bila kuwepo rais ambaye amepigiwa kura, ananikatiaje kipande cha ardhi ya kwake kwenda kuongoza? Sasa haya maneno ya wanasiasa na sisi ni wataalamu, nadhani yanaondoa ushirikiano na kuheshimiana. Ninaomba mtaalamu amheshimu mwanasiasa ambaye ni diwani, lakini mwanasiasa ambaye ni diwani naye amheshimu mtaalamu.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.